Sikiliza Dosa.
Bipo Wallace Karia anaumia na anaonekana kwenye moyo wake kuna fundo kubwa la maumivu. Na Wallace Karia kama siku akisubutu kuzungumza ukweli, basi Simba na Yanga. Sikiliza vizuri Bipo. Wallace Karia siku akisubutu kuzungumzia ukweli kwa 100%, Simba na Yanga watashushwa daraja.
Simba na Yanga kushushwa daraja.
Matokeo ujanja ujanja eh?
Nikasema amechoka kuwabeba, sikasema amechoka kuwasaidia, sikasema. Ndio maana nikasema kama Wallace Karia akiamua kusema ukweli kama vitabu vyetu vya dini vinavyotuambia sema haki japokuwa inafanyaje, basi Yanga na Simba tutaona kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Inaumiza.
Hautowaona.
Hatutowaona, sio mimi tu, hata wewe Chapesa.
Unataka kusema Dosa, Simba na Yanga wanapata matokeo kwa ujanja ujanja ama
Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, anasema nimechoka kuwasaidia. Amechoka kufanyaje? Kuwasaidia. Lakini Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo. Haya mambo Wallace Karia aliyakumbatia muda mrefu sana.
Ile labda kwa namna moja ama nyingine kwa Young Africans kwa utendaji wao walivyoshutumu baadhi ya watu wa bodi ya ligi kama ni Master Songo na Steven Mguto pamoja na waamuzi pamoja na TFF nzima. Ni kauli ambayo Young Africans aombe msamaha ama nabaki nao hivyo hivyo kwa msimamo wake, dabi haitocheza na wao wapewe pointi 3 na alama 3.
Shauri hilo bado liko TFF. Shauri hilo bado lipo kwenye kamati ya bodi ya ligi. Hatuwezi tukalizungumzia kwa mapana, lakini itoshe kusema tuwaachie wenye mamlaka yao watoe haki zao.
Unapenda dabi ichezwe
Mimi nawatamani sana Simba. Yaani ninavyomtamani Simba ni sawa sawa nimeoa mwanamke mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi kama itatokea nafasi kuwashauri TFF na bodi ya ligi, mechi ipigwe. Bipo, umesikia? Tupo sawa sawa? Kama nikipata ushauri kwa bodi ya ligi na TFF kuhusiana na mchezo wa dabi, mechi ipigwe.
lakini Yanga amegoma.
She, sisi tunamnao Simba.
Yanga amegoma.
Simba tunamnao. Wewe kupata mwanamke mtoto mdogo? Bado cha pesa.
Lakini amegoma Young Africans.
Cha pesa bado. Wewe bado umri hujafika.
Shafika
Lakini sisi tuna hamu na Simba kama tulivyokuwa na hamu na mwanamke mtoto mdogo.
Inamaanisha mkikubali kucheza mnatoka kwenye msimamo wenu.
Kwamba upi?
Si hamtocheza dabi msimu huu
Nimesema mimi, sisemi taasisi. Mimi natamani leo kesho mechi ipigwe.
Kwa hiyo unapingana na maamuzi ambayo wamefanya kamati yako ya utendaji.
Nimesema hivi, mimi nimetamani kwa hisia zangu.
Si ndio unapingana na uamuzi ambao
Wewe Bipo unanielewa? Mbona unataka kuingia kwenye maswali ambayo yataleta mgogoro?
mimi si nimekuuliza, kwa hiyo unapingana na
Sijapingana na mtu, nimesema mimi kwa mtazamo wangu, kwa mawazo yangu, kwa hisia zangu natamani mechi ipigwe.
Kwa hiyo umepingana hujapingana?
Wewe ndio unasema.
Ah, Dosa.
Wewe ndio unasema kwamba nimepingana nao. Lakini mimi natamani.
dabi.
Sawa sawa cha pesa.
Zile nane walizokimbia wakutane nani?
Mimi natamani nane zipi?
Walizokimbia wakutane nani?
Inawezekana Bipo mgeni kwenye tasnia ya habari. Lakini kama ukiamua kufanya research yako kwa uyakinifu, hakuna timu iliyofungwa mara nyingi na Yanga kuliko zaidi ya Simba. Kweli sio kweli?
Anakwambia mkiacha ujanja ujanja
Wewe cha pesa, kweli sio kweli? Kwamba Simba ndo amefungwa mara nyingi na Yanga. Unakataa?
Kweli.
Unaogopa kweli?
Takwimu zinaamua.
Ha?
Takwimu zinaonyesha.
Unaogopa? Kwa nenda kasikize kaula ya Mwina Kaduguda. Anasema sisi tukicheza na Yanga tuchezi mpira, tunacheza mechi. Mwina Kaduguda ametumia majazi. Mwina Kaduguda ametumia balagha kuambia sisi Simba wao, sio mimi. Msije mkanukuu vibaya. Mwina Kaduguda anasema sisi Simba tukicheza na Yanga hatuchezi mechi, hatuchezi mpira, tunacheza mechi. Umeelewa tafsiri yake hiyo? Kwamba inawezekana Simba wana tabia za kilozi.
Inawezekana.
Simba wana tabia za kilozi kwa mujibu wa Mwina Kaduguda.
So wewe umeongea.
Mwina Kaduguda
So
anasema wao wakicheza na Yanga wachezi mpira, wanacheza mechi.
Oh, tunaopitia mlango wa nyuma pia tunacheza mechi.
Umemsikia Mwina Kaduguda huyo? Kwamba inawezekana Simba, sitaki kusema moja kwa moja, lakini kuna uwezekano ikawa Simba wana tabia za nini? Za kilozi. Lakini nyinyi Chapesa na Costa ni mashahidi. Kuna mwaka shirikisho la soka barani Afrika kafu lilikuwa na kuadhibu Simba kwa sababu za kilozi. Kweli sio kweli? Kwa mimi nimuombe sana mzee Wallace Karia, simamia haki. Kama unaona Simba na haki kwenye ile mechi ya dabi, mpe haki yake. Kama unaona Yanga na haki kwenye ile mechi, basi Yanga pewe haki yake. Usifanye maamuzi kwa sababu kuna Yanga kuna Simba. Tumia kanuni za mpira wa miguu. Tumia kanuni za bodi ya ligi. Lakini pia tumia sheria 17 za mpira wa miguu zilizotengenezwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Haki ipo. Haki ipo. Wallace Karia, usiposimamia hii, tambua soka lako litachafuka.
Bodi ya ligi imetetemeshwa.
Bodi ya ligi msiposimamia hii.
Watu wanakuambia wana mamlaka na wao. Wana mamlaka ya kuvunja.
Mimi nishasema siku nyingi, nishasema siku nyingi.
Wana mamlaka ya kuvunja.
Ndani ya bodi ya ligi kuna watu wako Yanga, ndani ya bodi ya ligi kuna watu wako Simba. Lakini hata ukienda TFF pia kuna watu wako Yanga, kuna watu wako Simba. Lakini ukienda uko Yanga kwenyewe kuna watu wako Yanga, kuna watu wako Simba. Ukienda kule Simba kuna watu wako Simba, lakini kuna watu wako wapi? Wako Yanga. Na mfano mzuri tu nyenyewe watu wa Chapesa mashuhuda. Nukuu mbalimbali zinatukumbusha. Wallace Karia alishai kusema kwenye mashindano ya kimataifa ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba. Lakini ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba.
Sio kama ulimi uliteleza pale. Ndio umetafuta sehemu ya kupigia.
Karia huyu huyu ambaye leo anatuambia jamani, kama mmechoka kucheza mpira kachezeni sinema zetu. Kwa hiyo Wallace Karia unatuambia kwamba Dosa Nasoro Yanga, Mwalimu Yanga, tukacheze sinema zetu. Si ndio? Sisi tunamwambia Wallace Karia mzee wetu, hii kauli tumeisikia. Kama unataka sisi tukacheze sinema zetu, tutacheza sinema zetu. Lakini kama ukitaka sisi tucheze mpira, tutacheza mpira. Muhimu wewe kama kiongozi unatakiwa usimame imara. Muhimu wewe kama kiongozi unatakiwa usimame kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini vile vile Wallace Karia mzee wetu, una haki na una sababu ya kuvilinda vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya soka NBC. Lakini vile vile pia una haki ya kuvilinda vilabu vyote vinavyoshiriki mashindano mbalimbali kwenye soka la mpira wetu wa Tanzania. Niwaombe sana ndugu zangu wa Bipo TV, Choice Chapesa na Costa. Niwashukuru sana, tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunawahusia watazamaji wenu, tunawaomba watazamaji wenu waendelee kumcha Mwenyezi Mungu na kuacha mambo ambayo Mwenyezi Mungu amefanyaje, ameyakataza. Lakini vile vile tuwaambie wale wenzetu wanaofunga mfungo wa Kwaresma, ni mwezi mtakatifu kwao, waache kufanya mambo mabaya, wafanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu atafanyaje, atayapendeza. Niwashukuru sana na nawaomba tuendelee kukutana kadri siku zinavyofanyaje, zinavyosenda mbele. Nashukuru sana na niseme neno la mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.